Naam, ukisikia sasa hubaya hubwela, basi hii ina maana kubwa sana kwa wanasimba baada ya kuchagua usemi huu kuwa kama ndo slogani yao ya mwaka huu. Bwana, yale mabaya yote yanaanza kufichuka baada ya Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa zamani wa Simba Sports Club na aliyekuwa aliyewahi kuwa msemaji wa Yanga Da Africa na sasa hivi ni mwanachama wa Yanga halali, amekiri kwamba alivyoondoka pale Simba hakuondoka kwa yeye kwa maana kwa kutaka tu kuondoka wala kwa maslahi yalikuwa madogo, bali kuna watu walomfanyia figisu ili kuweza kutoka pale ndani ya Simba. Kwa nini ya kusema muda wote? Leo nipo na Lauzinho hapa kuzitaja za ndani ambazo walikuwa wanataja toka awali, watu wengi walikuwa wanamcrush Lauzinho. Nadhani umesikia mitandaoni mijadala imekuwa mingi sana hadi wachambuzi wakubwa wakisema kwamba huyu kwa nini hakusema kipindi chote. Haji Sunday Manara, msemaji huyu mkubwa kabisa, sasa hivi haijajulikana yeye na Yanga African ana cheo gani, na Simba pale imejulikana kabisa kwamba yeye bye bye.
Mambo ni mengi, alafu na watu wengi wanasema yao, kila mmoja anasema lake, kwa sababu kutokana na hii sitofahamu aliyosema bwana mkubwa juzi alipokuwa anaujiwa, sidhani ilikuwa sijui ni kipindi gani, ilikuwa ni Klaus eh?
Klaus.
Ehe, bwana yule jamaa alijichanganya katika vitu viwili, licha tu ya hivyo. Ilianza kwanza kabla kuja hata huko kwa Barbara na Mo Dewji, lilikuja hata swala la kadi, aliulizwa bwana, wewe ni una kadi ngapi? Anaanza kujibwabwaja kwamba sijui nina kadi ya Yanga, sijui nina kadi ya benki, alafu nina kadi ya Simba, baadaye anasema kadi ya chama. Kwa hiyo anaonekana kabisa ni bado ana mapenzi na nini na Simba Sports Club. Na niliwaambia bwana, yule jamaa ni mwanachama, watu ikawa hawaamini kwamba sio mwanachama wa Simba. Nadhani juzi imedhihirisha kwamba yule bwana ni mwanachama kutokana na mwenyewe kila anapohojiwa lazima itaje nini Simba Sports Club. Na ukija kwenye upande mwingine anachanganya, kwa sababu ukiangalia huo ni kitu ambacho kama ni yani kama tuseme kama yani mtu anaweza kusema labda ni unafiki fulani. Huwezi kusema kwamba yule dada ambaye ulikuwa unamuita Chaunabe leo hii kwamba hakuwa mtu ambaye alikufanya wewe utoke pale, na ulisema na video, na ujue utandawazi ni kitu ambacho kiogope sana. Leo hii hata mimi ninaosema maneno haya ni kwamba hata nikija nikibadilika siku nyingine watu wakireverse nini back huko watayaona yale maneno ambayo nilisema kwamba yule alisema kwamba amefungiwa mpaka GPRS katika gari yake, kwamba alikuwa akionekana aenda Avic Town, akionekana aenda kwa GSM, na aliyofanya hivyo ni Barbara na Mo Dewji. Lakini leo hii anasema kwamba wale watu wafanyaje, hana tabu nao wala hana issue nao, kwamba hajawahi kugombana nao na wala hawezi kununia. Leo hii unakuja kumtaja mtu mwingine, hali ya kuwa kipindi kile cha sakata hili hukumtaja wala hukusema kitu chochote, na ulisema ni mtu wa kawaida, hana tatizo. Huyu mwenye tatizo ni bosi Mo Dewji na nani, Barbara Gonzalez. Hicho kitu ni kitu ambacho watu wengi wamepata butwa na sitofahamu kuuliza kwa nini isingekuwa siku zote hiyo kusema jambo kama hilo, unakuja kulisema jambo hili sasa hivi. Ni kweli ni kwamba anajikurubisha na kujirudisha ili mradi afanye ile nini, aweze kurudi katika timu ya Simba Sports Club, wanachama muone kwamba yeye ana matatizo, ajirudishe tu. Nimwambie tu kwamba hapo amefeli, kwa sababu mengi tuliyasikia na mengi alisema, na alikuwa tunamuona akitweet, bosi wenu sijui hivi, bosi wenu hivi, sijui nani hivi, Chaunabe hivi, sijui dada yenu sijui kakataliwa kuingia sijui VIP na nini, mambo mengi yameongelewa. Kwa hiyo hayo mambo yote yanaonekana na mtu anakuona ukiongea vitu kama hivyo, anakuona kama ambaye ni unafiki fulani, ambaye mara kwanza maneno la mara kwanza uliyosema na sasa hivi ni mawili tofauti.
Na alihusishwa kwamba kama anatoka kimapenzi anamhitaji Barbara Gonzalez kimapenzi, baada ya kumkataa ndo michanganyiko yote ikawa ni hivyo. Hii issue iko vipi?
Hayo ni mambo yao personal, kama ni hapo yametokea hayo hatujui, kama hatujui tunajua ni chanzo hivyo, ni sawa, yote yanawezekana kwa sababu
Na ndo chanzo cha ugomvi wote hiki. Kuna voice moja imevuja akisema kwamba anachukiwa sana na msemaji huyo alikuwa ni CEO wa kike Barbara, akisema kwamba huyu ananichukia sana mpaka anaogopa, mpaka alikuwa anatamani kuondoka Simba kwa ajili ya yule, lakini leo amekuja kuzungumza na Try Again pia. Lakini kuna zingine ambazo tumesikia kwamba anaomba pia tena kurudi Simba.
Hii iko vipi? Na ametuonyesha kabisa kadi ya wanachama wa Yanga, hana ya Simba, hajawahi kumiliki kadi yoyote ya Simba.
Kadi ya Simba nayo, na niseme tu kwamba hilo jambo kwamba wao anachukiwa na Barbara kutokana na kwamba yeye anatamani pia aondoke ile klabuni pale Simba, ni kwamba mtu lazima akuchukie ikiwa unaenda against na wao. Ikiwa mko kwenye group au kwenye sehemu moja, mko wote pamoja, alafu ukaenda against, ni sawa, lazima mtu atakuchukia na atakuona wewe ni msaliti. Ndio jambo alikuwa analofanya yule, kwamba anaonekana ni msaliti kutokana na kuvujisha siri za ndani ambazo anazitoa nje. Umeelewa? Ndio hicho kitu ambacho watu hawapendi. Lakini kusema kwamba swala la mapenzi, si huyu mtu bwana kanitongoza, sawa, yeye ni mwanaume na yule ni mwanamke. Hayo mambo ni ya kawaida kutongozana. Lakini sijawahi kuona mtu labda kutongozana iwe bifu likafika mpaka time ya kuwa kwamba hakuchukie tu pasi na sababu yote. Amekuchukia kimisingi ya kazi, na kazi wewe aliyokupa unaienda against na yeye. Lazima mtu akuchukie, hata bosi wote. Ikiwa kazi yake anakupa afu kaenda nao nini inverse proportion, lakini lazima tu ata mind. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba anajikurubisha tu kama nilivyosema awali, anajikurubisha arudi Simba kutokana na kule Yanga washamtema, alafu hawamtaki. Sio kama wote wanamtaka kule alipoenda kule. Watu wanajua still yuko Simba kwa sababu huwezi kuwa matimu na uzeeni. Na wewe mwenyewe clip nyingi ulisema baadaye, mimi nikipita Yanga maeneo ya Kariakoo kwa babu yake alikuwa anashika mpaka mawe anawapiga. La leo hii uje uje kuipenda timu hiyo ni abadan aslani, haiwezi kutokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba wana Simba sisi tunaomba tu yeye abaki huko huko, sababu ni sehemu ambayo aliichagua na amechagua kuwa kule kwa sababu yeye amesema ni timu yake na ni timu ya baba yake, amechezea pale. Kwa hiyo sisi wana Simba tutabaki tu babwela ule ule, tutabaki na timu yetu, tutaendesha na timu yetu hivi hivi. Sisi hatuangalii mtu, hatutegemei mtu. Ahmed Ally anatutosha kabisa na anatufanya tujaze uwanja, mpira tunauona mzuri, tunashawishika kwenda kwenye mipira hata tarehe 19 watu watajaa kwa ajili ya Ahmed Ally anavyotoa hamasa na tunaenda kumkafini mtu vizuri. Kwa hiyo tuseme tu kwamba yeye bwana mkubwa huko huko abaki huko huko, sisi hatuna jambo naye.
Watu wanasema akirudi bwana pale ndani ya Simba rasmi, Ahmed Ally anakuambia anaogopa sana yule mzee. Unafikiri kwa nini aliongea kauli hii Ahmed?
Aliongea kauli kutokana na kuogopa ni kwamba jinsi fitna zake zilivyo.
Ana fitina sana.
Kutokana hata huko alipoenda alishai kugombana na wale vijana. Kwa hiyo ikiwa fitina iko nyingi namna hii inakuwa ni shida. Kwamba kinachotakiwa ni kwamba bwana nani huyo bwana Bugatti aweze kufanyaje kuondoa zile fitna, aishi na aende nao vijana wale vizuri tu afundishe, kwa sababu yeye ni legendary. Anatakiwa afundishe wale vijana ili wapate kufanyaje kumfuata nyawe. Lakini ukiwekea fitna ni maana yake kwamba unawajengea chuki baina yako wewe. Unaweza ukawa ni mzuri, lakini kutokana na fitna unaowajengea wakakuona ni mbaya, mtu akakuona uko against naye, lakini ikiwa kwa namna nyingine mtu uko social. Kwa hiyo unatakiwa uwe social tuna watu wengine ili mradi mambo yaende sawa.
Mambo yaweze kwenda sawa. Hao unaona wivu kwa sababu ya Simba inafanya vizuri sasa hivi, licha ya kupata kidogo changamoto ya sare, lakini anaona kama Simba inaenda kufika sehemu fulani.
Maono yake anayaona. Of course ana maono makubwa sana. Na kama ana maono makubwa labda anahisi kwamba mwaka huu Simba inaweza akachukua kombe la Confederation Cup labda na NBC. Akajiona ngoja nijirudishe kwenye klabu yangu yenye mapenzi. Ana mapenzi na klabu kwa sababu hata sometimes vitu vinavyofanyika vya makosa ana try ku tweet kwenye Instagram yake na anaelekeza bana ifanyike hivi na hivi. Unaona kabisa huyu mtu anaifuatilia na anaitakia heri miongoni na nini.
Anaitakia heri timu,
Sisi tunataka tuendelee hivyo hivyo, akiona sehemu ambapo pamekosewa a comment kama vile si tujue ili tuendelee, kwa sababu ni bado mwanachama wetu na tunamfahamu.
Mpaka sasa hivi haijafahamika Yanga na injinia hajatoa ufafanuzi wowote kuhusu mtu huyu, na alisema tu muda mfupi ataweza kutoa ufafanuzi. Unafikiri kwa nini Yanga nao pao wameamua kumtema Haji Manara ndani ya Yanga katika uandishi wake?
Yule kaletwa tu na mtu pale, kama anavyosema kuna bosi wake ndo kamleta, sio wanachama wa Yanga wamemleta au kufanyaje. Yule kaja tu kama ni mshabiki na kuna mtu bosi ambaye alimleta, nadhani mnamfahamu. Kwa hiyo kama alimleta huyo bosi pale, Maana yake ni nini? Anaweza kufanyaje? Anaweza kwamba wanachama waweze kufanyaje? Kuto kumpokea. Kuna wengine wanamkubali, wengine hawamkubali. Akaona kule ni upweke, kwa sababu wewe huwezi kusema muda wote utapangiwa kazi, mpaka sasa hivi hujapangiwa. Maana yake watu washakuweka pending yani. Wale ambao wanaohitaji wameweka, na sasa hivi watu wengi wanataka vijana. Yeye angekuwa anawasimamia vijana, anawapa miongozo, ende hivi ende hivi, anaendelea na mambo yake ya Mombasa. Kwa hiyo yeye endelee tu na Mombasa, na mambo ya mpira achane nao, awe tu kama mshabiki na kutoa maoni kama kawaida, kama ni mdau wa soka.
Kama kawaida. Bwana umetisha sana Rozi.
Asante sana.